Ni bora niwe na umoja na wanachadema kuliko kuwa na umoja na watu wa CPCT au jamii inayoitwa walokole au jamii ya waenda mbinguni. Ni bora niwe mshirika wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuliko kuwa na ushirika na CPCT au jamii inayoitwa ya walokole au waenda mbinguni. Kwa nini nimeamua niongee hivi? Kwa sababu nimeona ule wajibu ambao jamii ya watu wa Mungu, jamii inayoitwa walokole au watu wa Mungu ndio waliopewa, walitakiwa washughulike na huo wajibu. Hawashughuliki nao huo wajibu, wameuacha. Lakini kuna watu ambao tunawaita wapagani, waovu kabisa, wanachadema tunawaita ni watu wa duniani, lakini ndio ambao wana utu na ubinadamu, ndio wanaopigania utu na ubinadamu, ndio ambao hawakai kimya wanapoona mtu anatendewa ndivyo sivyo. Wewe unataka mimi niambatane na nani? Ngoja nikusomee katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 25. Maandiko matakatifu yanasema, na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimuhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Umeona huu mfano? Wanaojiita Walawi na Mlawi na kuhani ndo tunaowaita waenda mbinguni, walokole CPCT wa Tanzania ndo tunaowafananisha na jamii hii. Kuhani amepita amekuta mtu ameumizwa, hashughuliki naye, akapita kando. Anawahi wapi? Anawahi ibadani, atenda kamwombea wapi? Kanisani, katika ulimwengu wa roho, kwa sababu angechukua jukumu la kwanza kumchukua na kumpeleka sehemu husika ili akatibiwe. Ile ilikuwa ni vita katika mwili, kwa angekuwa anapigana katika mwili, kwa alikuwa anawahi ili akapigane katika ulimwengu wa roho. Ndicho kinachoendelea Tanzania sasa, jamii inayoitwa walokole kutetea mtu anayeumizwa, kupiga kelele, kupinga unyama wanaotendewa watu. Hicho ni vita katika ulimwengu wa mwili. Na Mlawi akafanya hivyo hivyo, lakini Msamaria ambaye ndo zamani zile za Biblia walikuwa wanamwita mpagani asiyesali kabisa, yani ni mtu ambaye ni muovu wa mataifa, ndiye aliyemwonea huruma yule, akampeleka katika nyumba ya wageni kwa gharama zake, akamgharimia mpaka yule akapona. Je, wewe unataka mimi niambatane na nani? Wewe unataka mimi niambatane na nani? Yesu alimwambia yule akasema, ni yupi aliye jirani yako? Jirani yangu nadhani ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akasema fanya hivyo, nawe nenda ukafanye hivyo. Ndicho kinachoendelea Tanzania.
Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndio wanaopinga utekaji, ndio wanaopinga mauaji yanayoendelea, ndio wanaopinga dhuluma na uonevu unaoendelea. Lakini jamii inayoitwa CPCT au jamii ya kilokole, yaani ipo kimya kana kwamba haioni hayo. Ni wachache sana ambao wanapiga kelele, ambao wanapinga vikali unyama huu unaoendelea katika nchi, utekaji na mauaji yanayoendelea Tanzania. Ukiangalia ni wachache sana, katika 100% utakuta ni 1% ndio wanaoinuka. Nao hao ujue wanajiongeza wao kutokana na moyo walio nao wa kupinga ubaya, wa kumuona mtu yule anayetendewa unyama ni kama yeye. Hao kwa uchache hao, lakini kwa kipande kikubwa jamii inayoitwa CPCT au walokole au waenda mbinguni ndio makatili juu ya taifa hili la Tanzania. Na ninaweza nikadiriki kusema huenda wanashiriki kwa asilimia kubwa mauaji yanayoendelea katika taifa la Tanzania, kwa sababu Waswahili walisema kimya kinamaanisha kwamba hilo jambo hata mimi nahusika, hilo jambo ni langu. Kwa ukimya wa jamii inayoitwa CPCT au walokole, ujue kwa kipande kikubwa huenda ndio wanaoshiriki na wanaooperate operation hiyo ya utekaji na uuaji wa watu katika taifa la Tanzania. Ndio maana nimesema kwamba ni bora niwe na ushirika na wanachadema kuliko kuwa na ushirika na walokole au CPCT, jamii ya kilokole. Hao ni nyoka. Mimi nimewaona kwa sasa hivi ndipo nimejua hao ni nyoka. Wapo kwa ajili ya sadaka tu, wapo kwa ajili ya mishahara, kama Yesu alivyosema kwamba mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, lakini mchungaji wa mshahara huona kondoo si kitu kwake. Amuonapo mbwa mwitu hukimbia, huwaacha kondoo wakaendelea kufanyiwa wanavyofanyiwa. Ndicho kinachoendelea sasa hivi. Wanaojiita wachungaji wanaacha watu wanatekwa, wanaacha watu wanafanyiwa ndivyo sivyo, kwa kuogopa kwanza hatari, kwa kuogopa kuto kuyatoa maisha yao, kuto kujihatarisha. Si kwamba hawaoni kinachoendelea katika nchi ya Tanzania, si kwamba hawaoni wanaofanya hayo, kwa sababu wanaofanya hayo wanajaribu hata kujitokeza kwa nje kwamba mtu yoyote atakayesema vibaya serikali, huyo mtu tukimpoteza, jeshi la polisi msihangaike kumtafuta, mjue ni sisi ndio tuliohusika na kumpoteza huyo mtu. Si kwamba hawaoni hayo, wanaona, ila ni jamii katili na huenda inashiriki hivyo vitu. Wewe unataka niwe na umoja na nani? Unataka niwe na ushirika nao? Kazi ambao watu wa Mungu ndio walitakiwa washughulike nayo, wanashughulika wanachadema, ndio wanaokuwa na uchungu. Mpaka Lema anasema kwamba watu wa Mungu, makanisa, wakuu wa dini, wachungaji, maaskofu, mko wapi? Mko wapi? Ina maana hamuoni haya, hamuoni haya yanayotendeka. Hivi hao wanaouawa si wanadamu kama nyie? Wao unadhani wakimaliza kuwaua wale si watakuja kwenu? Au angekuwa ni ndugu yako anafanyiwa hivyo wa karibu kabisa, ungekaa kimya wewe? Ameongea kwa uchungu sana Godbless Lema kwamba ina maana hamuoni wakuu wa dini, mko wapi? Na ana haki kabisa ya kuwalaumu wakuu wa dini, kwa sababu hiyo kazi ndio walitakiwa washughulike nayo. Wakina Lema ambao tunawaita wanachadema, hao ambao tunawaita wa mataifa wapagani, hao ilitakiwa wawe wanaongezea wanapoona wakuu wa dini wako mstari wa mbele, kwa sababu hilo jukumu ni la mtu yoyote ambaye anajiita ni mtu wa Mungu, ambaye anajiita ni mtu wa Mungu kabisa, mwenye kusudi la Mungu ndani yake, aweze kanyamaza kimya. Tukisoma Biblia hivi, nyie mnasoma Biblia gani? Mbona Biblia hii tukisoma tunaona wote waliokufa, waliouawa walikuwa wanapigania utu na ubinadamu. Walipoona dhuluma, walipoona uonevu, walipoona mauaji, hawakukaa kimya, walipiga kelele. Yohana Mbatizaji anaenda kumwambia Mfalme Herode, si vema kumuoa mke wa ndugu yako Filipo. Aliona ni dhuluma ile, Filipo amedhulumiwa. Eliya Mtishbi alipoona Mfalme Ahabu amemuua Nabothi ili aweze kutamalaki, ili aweze kumiliki shamba la Nabothi, Eliya hakukaa ndani kuomba, alimwendea Ahabu macho makavu kumwambia kwamba ina maana umeua ili utamalaki, Umemuua Nabothi ili utamalaki shamba lake. Hakuingia katika ulimwengu wa roho huko mnakosema ulimwengu wa roho, huo ni ulimwengu wa kishetani huo. Hakuingia huko, alimwendea macho makavu. Huo ndio ulimwengu wa roho, kumwambia mbaya acha ubaya. Vita katika ulimwengu wa roho ni kumwambia mbaya, we mbaya, acha ubaya. Ubaya una madhara, acha mara moja. Hivyo ndo vita katika ulimwengu wa roho, sio ushetani na utaira unaoendelea sasa, elimu za kizungu za kuona mtu anaumia hapo unaenda kujifungia ndani.